Hello Africa. Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Warangi ni moja kati ya makabila yanayopatikana katika wilaya ya Kondoa, mkoa wa Dodoma, mji ambao ndio makao makuu ya nchi ya Tanzania. Kirangi ndiyo hasa lugha ya Warangi ambayo huita Kirangi. Warangi wamegawanyika katika dini ya Uislamu na Ukristo, hasa wa kanisa la Katoliki. Ni kati ya makabila yaliyotokea Mijikenda leo nchini Kenya. Warangi ni kabila lenye asili ya Ethiopia, yani Wakushi wa Kusini. Waliweza kuhamia Tanzania kutoka Ethiopia mnamo miaka ya 1700. Hadi leo kwa muonekano Warangi wanafanana na Wahabeshi, kuwa wana sura nyembamba, pua ndefu na nywele za kuchanganya, asili ya Asia na Afrika. Mwaka 1999 idadi ya Warangi ilikadiriwa kuwa takribani 350,000. Chakula kikuu cha Warangi ni ugali wa mahindi au wele na mboga zinazotumika kama vile maziwa, masusu, kirumbu, mlenda na nyama. Pia Warangi hujishughulisha na kilimo cha mazao ya chakula na biashara. Mazao ya chakula ni kama uwele, mtama, mahindi na kadhalika, na mazao ya biashara ni kama vile karanga, alizeti, njugu mawe na kunde. Vazi rasmi la kabila hili ni kaniki, japo wengi wameelemewa na mavazi ya Kiarabu yakiwemo hijabu, kanzu na kadhalika. Kuhusu ngoma, kuna ngoma kama mdundiko wa Kirangi ambao huchezwa na watu wa kabila hilo mara nyingi ukiwa mchana. Majina mara nyingi huendana na wakati uliopo. Kwa mfano Mwasu, jua, Mbula, mvua, Nchira, ngozi, Nyange, Ndundya, Kichiko, masika, Salala, kimvua kidogo, Mjira, kifuta, Mwapwani, Ichuka, Luji, Kidunda na kadhalika. Ndugu zetu hawa katika safari iliyowafikisha mahali walipo, wamepata kutangamana na makundi kadhaa ya makabila mengine, yakiwemo yale ambayo kwa asili yanazurura muda mwingi wa maisha yao. Jamii za awali za Warangi zinatokea kaskazini na mashariki mwa bara letu la Afrika. Walisafiri kupitia eneo la bonde la Ufa, wakaingilia nchini Kenya wakitokea Ethiopia. Ndiyo maana katika kuingia kwao hapa nchini walifika Babati kwanza, kisha ndio wakajisogeza kwenye maeneo mengine hadi wakafika huko Kondoa. Safari yao haikuwa rahisi sana, kwanza ukichukulia umbali walikotoka na pia mabadiliko ya hali ya hewa ukiwemo ukame waliokumbana nao kwenye maeneo mbalimbali. Hali hiyo iliwasababisha wabuni mbinu mbalimbali za kutafuta maji wakati wa kiangazi. Walipofanikiwa kupata maji katika eneo husika, waliamini mahali hapo panafaa kuishi na walilowea hapo. Kwa hiyo wenzetu hawa tunaweza kuwaita kuwa wachimbaji visima hodari vya kutega maji, maana kwa wakati walichimba visima virefu na kutumbukiza vyombo ndani yake. Kisha waliendelea na safari zao, na siku kadhaa baadaye walikuja kutazama kama vyombo hivyo vina maji. Basi wakivikuta vina maji, hufurahi sana na kuamini kuwa sehemu hiyo ina neema na inafaa kuishi. Kimsingi hawa Warangi walipofika Babati waligawanyika makundi mawili wakati wakielekea mahali walipo hivi sasa. Mgawanyiko huo ndio uliozaa sehemu mojawapo ya Wambungwe kutokana na kutelekezwa na wenzao mahali hapo baada ya kuwinda kanga. Waliowaacha wenzao ndio waliokwenda huko Haubu, mahali ambapo wakati wanafika walipakuta pana maji ya kutosha kutokana na vijito vingi vilivyokuwepo hapo. Na kwa kuwa maji ndicho kilichowahangaisha na kuwafanya wazurure tangu awali kiasi cha kuchimba visima vya kutega maji, basi kwa hapo waliikuta neema walioitaka. Ndiyo sababu inawafanya Warangi wengi waamini kuwa wanatokea hapo Haubi. Hii ni historia ya Warangi